Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, unaweza kuona safari rasmi ya kwenda kuzindua ama kukagua ujenzi wa awamu ya kwanza wa wigo ama ukuta wa uwanja wa Simba Mo Arena ulioko Bunju, Dar es Salaam. Unayemwona mbele ni CEO akiwa na wajenzi wenyewe ama mainjinia wenyewe ambao walihusika kujenga uwanja huu, lakini pia kujenga wigo wa uwanja huu ambao leo itazinduliwa awamu ya kwanza ya wigo wa uwanja huo wa Simba Mo Arena.
Na hii mesh si mesh kama hizi nyingine, ni kwamba inafanya nyumba yako iwe imara na isitoke crack. Yeah, kwa hiyo this is the technology ambayo tunaitumia. Na teknolojia hii inafanya mradi uwe rahisi, haraka na nafuu. Yes. Kwa hiyo and as you see, sasa hivi tuna 100% ya material iko site. Kwa hiyo as we are building, tunahakikisha kwamba 100% ya material iko site. Yes. Na something else I wanted to show you guys ni hii hapa. Hii ndio mesh ambayo nilikuwa nawaambia. Tunaona sio ni hizi, hii ni Tanzanite mesh. Ni ngumu na ni small thicker kuliko mesh za kawaida. Lakini ina coat, hii coat inafanya isipate kutu. Yes. Na huko pengine ndio hizo cement na vitu vingine, lakini these are the two elements ambazo tunatumia. Kwa hiyo itakuwa halfway panels ambazo zimekuwa plastered, lakini juu patakuwa kuna mesh ambayo ina hii. I think CEO alielezea jinsi in the between what you can do hiyo kwenye mesh.
Sasa ulinzi wake watu hawezi kuiba hizo.
Yes. Hizi zinafungwa vizuri tu. Zime prove success miradi mingi kwamba ni very durable kuliko mesh kama hizi, lakini kingine ni kwamba si rahisi mtu kuingia. Yeah, ni ngumu.
Sio kuingia.
Yani kuvunja.
Mtu kuiba mwenye ukishafunga.
Ikiwa tied vizuri haiwezi kuibiwa. Maana I will lose. Ikiwa loose of course, lakini na mind you this is 1.23 kilometers. Inakuwa tied vizuri tu. Kama ikiwa loose kwenye huku pote itakuwa ni ngumu, lakini ikiwa tied vizuri it will just work fine. Yeah.
So yes, why don't you show us a demo?
Ila usiku kuna haja ya kuwa na sola.
Yeah.
Mimi najua nchi yetu.
Sasa hapa spin napeleka sasa kwenye ukuta mwenyewe. Muone. Unaogopa sana kuibia kidogo.
Usiku hamna mtu hapa.
Hapa.
Watu wanaiba wawe wasiku.
Naam, unaweza kuona CEO akiwa na timu nzima ya mainjinia ambao wanahusika moja kwa moja na ujenzi huu wa wigo wa uwanja wa Simba Mo Arena ulioko Bunju, Dar es Salaam, wakielekea rasmi sehemu ya ukuta mara baada ya kuonyesha baadhi ya vifaa ambavyo vinatumika kwenye kuunga ukuta ule, na rasmi sasa wanaelekea sehemu yenyewe ambayo ina ukuta, ikiwa na awamu ya kwanza ya ukaguzi wa ukuta wa kwanza kabisa ambao umeanza kujengwa kama uzio kwenye uwanja wa Simba Mo Arena ulioko hapa Bunju, Dar es Salaam, kilomita chache kutoka mjini kabisa. Na hapa ni nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, njia za kuelekea Bagamoyo. Huku unaweza kuona mwenyekiti wa Simba huyo hapo, CEO yuko hapo. Yes, naweza kumuona Ahmed Ali, afisa habari wa Simba pia anaongozana nao, lakini kiongozi wa mradi husika ama engineer mwenyewe ambaye anahusika kujenga yuko hapo pia akitolea maelezo baadhi ya vitu ambavyo wanatarajia kuvifanya kama si ambavyo tayari wameshavifanya mpaka siku hii ya leo, akienda kukabidhi awamu ya kwanza ya ujenzi huo ambayo inaonekana kuanza kukamilika. Na tunaenda kuona, tunaenda kushuhudia kile ambacho tayari mkandarasi amekifanya kwa awamu ya kwanza na kile ambacho anaendelea kukifanya na anatarajia kukifanya siku za usoni katika harakati za kuhakikisha anakamilisha ujenzi wa uwanja huu wa Simba Mo Arena wa hapa Bunju, Dar es Salaam, uwanja ambao uko chini ya klabu ya Simba ya Dar es Salaam, uwanja ambao unatarajiwa kutumika mazoezi, lakini hapo baadaye wakifikiria kuutumia kwenye baadhi ya michezo ya Simba kama uwanja wa nyumbani. Yes. Huyo ni CEO Barbara Gonzalez. Yes, akiwa na TRY AGAIN. Na naweza kuona sasa rasmi tunafika eneo ambalo upo wigo wa awamu ya kwanza ukiendelea kufanya ukaguzi hapo.
Going back and going this way, tumeshachimba tumeweka hii.
Yes.
Lakini sisi hiyo ni tuta absorb sisi, not Simba. Kwa hiyo sasa hivi tuna ukuta sasa unaanzia at least another 3 4 meters nje. Kwa sababu imagine ukijenga hapa, how many square meters utapoteza? It's a lot around the whole plot itakuwa nyingi. Sasa ukiangalia ukuta wetu, sorry. Nadhani labda wajumbe akigonga ukuta tunaona kwamba how strong the nani ulivyo. Subiri. Ehe. Kwa hiyo hapa ni it's just plastered.
Kwa mashi itakuwa mpaka hapo.
Yes, mesh ita a bit more, lakini itakuwa plus or minus hapo. Lakini mnaona ni kuta imara sana. Na hata nani, sio umeona kuta
Yes, alafu ile demarcation kwa ajili ya maduka, how many meters in front?
itakuwa huko.
2.5 meters for.
Yes, tumetengeneza, lakini kwenye swala la quality, as I told you, ni ngumu sana. It may look ni boya, lakini as long as you plaster it, it becomes very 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 rigid. Yeah. Kwa hiyo it goes all the way. Sorry. Hapa ni ndo main entrance, so inaenda moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo tutapiga kwa tumepiga. We have to go all the way.
Up to you. You show us around where are the necessary areas to see.
Okay. Kwa hapa nadhani kwa hiyo hii unaiona na wanapiga plaster pale. Sehemu ambayo hatujaweka panels ni kuanzia kwenye mbuyu mpaka kwenye zile mazizi. Na reason behind, naona land terra hapa ilivyo ni kuna, yeah, kwa hiyo we'll do that, lakini I think in the next week or so tutakuwa tumeshamaliza pale.
Total ni square mita ngapi mmepata?
Running meter ni 1.23 kilometers. Ni mita 1230.
Hii ya hii.
Yes, yeah, hii running meter.
Na uwezi calculate square mita za eneo kwa kutumia.
Square meters eneo, sorry, just a minute. Ni square meter 96,849.
Ambazo ni eka ngapi?
Hizo ukigawanya kwa eka, I just have to check, lakini ndio hiyo ni square meter 9,000, 96,000, not 9,000, 96,849.
96,840.
Yeah, that are square meters.
Eti Kaburu. 96,856 ni eka ngapi hizo?
96,000.
850.
How many acres is the property?
96,850.
4,500. 4,000.
Kwa kama
Okay, seven.
Eka. Eka ngapi?
90 na maana kama ni
96,850 fanya.
20 na kama tatu
6,850. Inafika kia 20?
23.
96,849.
24, 24, 23. Okay.
Kandarasi, ungeonyesha final product ya ukuta itakuwaje ili watu wajue tukimaliza.
Yes. Okay, this is what you're looking at.
Hapo ndio nauza product hapa.
Yeah, hapa this is what you're looking at.
This is pure marketing.
Kwamba baada ya kumaliza ujenzi wetu tutakuwa tuna ukuta wa kisasa wa aina hii. Na hii ni mega panels, ukuta nzuri kabisa, lakini at the same time hizi mesh mnazoziona ni hizo Tanzanite mesh ambazo zinafanya ukuta wetu uwe bora lakini pia salama. Kwa hiyo hii ni finished product. Nadhani wote mnaona. Yes.